Imeonekana kwamba wanafunzi wanaoletwa hapa ni wanafunzi maalum, lakini mitihani yao hawakufanywa vizuri, ilitakiwa waondolewe, sawa, kwa sababu hawakupata ule ufaulu wa kuonyesha wao ni wanafunzi maalum. Na ofisi yangu ilishatoa barua kwamba wanafunzi hao watawanywe katika sehemu mbalimbali, takriban wanafunzi 48 katika shule zote maalum. Lakini serikali imetafakari, wanafunzi hao wote wataendelea kubakia, sawa. Kazi kubwa inayotakiwa ni kwamba wanafunzi hao sasa kusoma kwa juhudi na maarifa. Lakini wakuu wa shule zote maalum, natoa maelekezo shule zote maalum, kuanzia Kilakala, kuanzia Msalato, Mzumbe, Kibaha, Eriboro, Tabora Girls, Tabora Boys, kule hali kadhalika Kisimiri, shule hizo zote maalum, wakuu wa shule wote wapange mipango mahususi ya kuwasaidia wanafunzi wa hapa waweze kupata ufaulu mzuri katika shule hizo, ufaulu wao uendane na special. Jukumu hili naliacha kwa wakuu wa shule hizo zote maalum.
Kwanza tuna furaha sana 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 kwa kurudisha kwa wanafunzi wetu, maana wote tulikuwa tumehuzunika, lakini tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano ya John Pombe Magufuli kwa kurudisha wenzetu. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki, na tunaahidi kwamba tutajitahidi sana kuingia katika 10 bora. Hivyo tunaomba walimu wetu wawe na ushirikiano na sisi, serikali ya walimu wetu administration na ushirikiano pamoja na sisi hapa, tunaonyesha ushirikiano pale tu ambapo atashirikiana na sisi.